Mimi nikushukuru sana dokta, kwa sababu hata mwaka jana umemwaga sifa nyingi kwetu sisi, lakini na sisi tukurudishie sifa nyingi kwa sababu timu yako ilitugaidi vizuri. Watu wako walikuwepo hapa muda mrefu, jambo lenyewe lilikuwa sio wazoefu sana. Mimi niliwahi kuhost nikiwa DC, nilishiriki kuhost Kigoma mwaka 2010. Nakumbuka ulikuwa mwaka wa uchaguzi. Akiwepo Dr. Mama yule Fatuma Mrisho tulikuwa naye.
Fatuma Mrisho.
Lakini tukasema tukianza na maeneo haya ambayo yanaingia watu wengi wa makundi mbalimbali, na wenzetu wakatusaidia kuhamasisha hata wafanyakazi wao tu. Na mimi kabla sijaenda mbali niseme dokta, kwa sababu umesema tutoe maombi hapa hapa leo hii, hata kupanga hii mgawanyo huu wa boksi 10 kidogo umekuwa ni shida, kwa sababu najua kuna wengine NMB yule angetaka boksi hata 5 ili aweke kila branch. CRDB angetaka boksi hata 3 hivi aweke kila branch. Sasa hizi 10 imebidi tugawe kwa uangalifu, ndio maana unaona NMB nikiwatizama usoni wanasema mkuu, mbona kama umetupunja hivi. Na CRDB nafikiri ndio message wanayonipa na mimi nimewaelewa. Sasa nasema kwa niaba yao kwamba utuongezee hata zingine 10, kwa sababu sasa na mimi hapa sijabaki na boksi hata moja, na mimi ndio nimejipambanua kama kinara wa zoezi hili. Sasa wanaweza kuwa siku zingine wanakuja anaambia mbona na wewe huonekani kuhusika na hili. Sasa na mimi na umetoa wazo kwamba hata nikiwa naenda kwenye mikutano ya hadhara naweza kuwa na boksi, na kwenye kujenga utamaduni mi sioni madhara yoyote. Kwenye mkutano nikaweka box pale, nikamwambia kwenye mapambano ya ukimwi na sera yetu ya kitaifa inatutaka kokote kwenye mikusanyiko, iwe kwenye maofisi au kwenye maeneo ya jamii, tuhamasishe vita ya ukimwi dhidi ya ukimwi. Lakini Watanzania hao wana uwezo, sisi tumefanya nao kazi, wakieleweshwa wakahamasishwa, wana uwezo watu wa kutoa shilingi moja moja hii ikaleta maana. Kwa sababu mimi wala naposema tukabidhi haya maboksi sizungumzii mamilioni kwa mpigo. Mimi nazungumzia kwamba watu watoe lakini kwa moyo. Yani hatuna viwango. Lakini mimi nasema wateja wa CRDB wakieleweshwa kwamba hata ukiweka 500 hapa ina maana. Na ikafika mahali labda mkurugenzi mkuu, tukafika mahali tukatoa taarifa, mkoa wa Mwanza mwezi huu wamekusanya milioni 2, na kimsingi TACAIDS fedha hii tukaonyesha imefanya nini. Mimi naamini katika muda mfupi maboksi haya yatakuwa yanajaa. Nafikiri kubwa wakati mwingine wananchi wetu wanachokitaka ni, na sisi tunayaona hata tukienda vijijini, tunahamasisha ujenzi wa madarasa. Tunapataga mgogoro, wananchi wamechangia ujenzi wa madarasa, alafu wanasikia kuna mtendaji kazila zile fedha. Sasa ukirudi pale kiongozi, ujue upate tena michango. Lakini tukifanya michango hii ikafika mahali CRDB akasema mi bwana mkuu wa mkoa, baada ya miezi miwili akuja meneja wa CRDB anasema boksi letu bwana tumelifungua lina milioni 2 hizi hapa, na sisi tukakupa mzee milioni 2 hizi hapa. Lakini baadaye zikaonekana initiative za wazi. Mimi najua wadau watapata moyo sana, na mimi ndio dhana nzima ninayofikiri, na mimi naamini sio Mwanza tu, hata mikoa mingine Watanzania wana moyo sana. Hata sasa hivi kwa uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli umeona uzalendo na hamasa ilivyo kubwa.
Mimi naomba nifanye zoezi hili sasa la naomba tusogee. Nimkabidhi rasmi sasa Mheshimiwa yale uliochokoza. Mfuko tunaita mfuko, wengine tunasema tu mfuko wa kudhibiti, lakini mfuko wa udhamini Wa Kudhibiti Ukimwi Tanzania, AIDS Trust Fund. Huu mfuko ulianzishwa rasmi kisheria mwaka 2015 na leo tuna masikitiko, tunasikitika kuondokewa na rais mstaafu ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Actually katika historia sheria ya TACAIDS ilianzishwa kutokana na yeye mwenyewe Mheshimiwa Mkapa kuanzisha TACAIDS. Yeye ndio mwanzilishi wa TACAIDS. Kwa hiyo tumeondokewa na mzee ambaye kuwepo kwetu hapa kwa wengine ni kwa sababu ya yeye kupata maono ya kuanzisha TACAIDS. Kwa hiyo ilianzishwa na Mheshimiwa Benjamin Mkapa na wale waliofuata wameendeleza. Tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Kikwete akaliendeleza vizuri, na sasa hivi Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ndiye aliyeniteua mimi kushika nafasi hii, kwa hiyo naye ameendeleza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hayo, lakini aliyelianzisha kabisa maono ya kwanza ilikuwa ni Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Sasa huu mfuko ulianzishwa ni marekebisho ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, ilifanyiwa marekebisho ni sheria ya mwaka 2001 ikafanyiwa marekebisho 2015. Marekebisho yake yakaingizwa kuwepo na mfuko. Kwa hiyo ni jambo la kisheria. Na huu mfuko ulianzishwa kwa sababu ya kazi muhimu mojawapo ya TACAIDS ni kufanya resource mobilization, ni moja ya majukumu ya TACAIDS. Sasa katika kuliboresha sasa ikawa kwamba lazima kuwepo na mfuko kama huu. Mfuko huu ulianzishwa kwa sababu gani? Hela za wafadhili zimekuwa zikipungua. Wengi wote sasa hivi ni wimbo tunafahamu. Hela za wafadhili zimekuwa zikipungua miaka hadi miaka, kadri ilivyokwenda kumekuwa na upungufu wa hela za wafadhili. Na huu upungufu wa hela za wafadhili ukapelekea sasa serikali ione kuwa na vyanzo vya ndani, domestic financing, wale wa masuala ya fedha. Na huu mfuko ukatengenezewa bodi. Hiyo bodi ina wajumbe kutoka private sector, ina wajumbe kutoka serikalini, mimi ni katibu tu wa ile bodi. Sasa kwa hiyo kuna miongozo, yani ile hela uwezo ukaichukua tu hapo ukaitumia unavyotaka. Yani leo sasa nikachukua hapa nikasema nitaipangia safari kesho kutwa naenda Dodoma, hapana. Huo ni mchakato mwingine wa hela za OC na zingine serikali inaogharamia na hata wafadhili katika shughuli zetu za operation zingine. Huu mfuko ni kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, na kuwahudumia Watanzania wenyewe nitatoa mifano michache ambao wengine mlisikia katika vyombo vya habari. Kila makusanyo yanayofanyika kwa kipindi hicho chochote, kama ni kwa mwaka, ni kwa miezi 6, hela yote ambapo wanataka sasa kuigawa, lazima asilimia 60 iende kuhusika na waviu, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa maana kwamba dawa, kama kutatokea kuna upungufu wa ARV, mfuko utafidia.